Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, tukiwa tunaendelea na kukumbushana yale ambayo kuwa yanatuhusu katika dini yetu. Leo biidhnillahi ta'ala tuangalie namna gani masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa na pupa, walikuwa na hamu ya kutaka kujua ibada ambazo kuwa akizifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili na wao wapate kumfuata na kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wa Mtume ridwanullahi ta'ala alaihim kanu harisina, walikuwa ni wenye pupa, ni wenye kuwa na hamu ya kutaka kuyafahamu yale ambayo kuwa yamefichikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibadati ambazo kuwa hawawezi kuziona isipokuwa kwa kufikishiwa ujumbe ibada hizo na kufikishiwa amali hizo kwa kupitia wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yawmun min al-ayyam, siku katika masiku, jaa ba'dhu sahaba ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikuja baadhi ya masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamekwenda kufanya nini? Jaa ba'dhu sahabati ila ummi almu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha, walikwenda baadhi ya masahaba kwa mama wa waumini Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Wamekwenda kufanya nini kwa Bibi Aisha? Wamekwenda kutaka kujua nini kwa Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha? Wamekwenda kuulizia ibada ambazo kuwa anazifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa nyumbani kwake, hali ya kuwa wao hawamuoni. Wamekwenda kuulizia afaal Rasuli sallallahu alaihi wasallam, wamekwenda kuulizia tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa nyumbani kwake. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha akawajibu kwa maneno matatu. Maneno hayo matatu yanabeba sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam biakmali, yanabeba sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam biakmaliha. Hakukaa Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha akaanza kuwashereheshea tabia tabia, kitendo kitendo, ibada ibada. La, aujazat fi thalathi kalimat, amefupisha katika maneno matatu tu. Tahmilu hadhihi thalathu kalimat sifati nabii sallallahu alaihi wasallam, maneno haya matatu yanabeba sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha amewaambia baada ya kuuliza akhlaq nabii sallallahu alaihi wasallam anapokuwa nyumbani kwake, ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa nyumbani kwake, wakasema, Bibi Aisha akasema kana khuluquhu alquran, Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia yake ni Qur'an. Kana khuluquhu alquran, tabia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'an. Ndugu wa Kiislamu, katika maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, tunaona ni namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam akiishi. Kwa hivyo Mimi na wewe ikiwa tunataka kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada zake, falnaqra alquran, tuisome Qur'an, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'ani inayotembea. Kwa hivyo tukitaka kujua ibada za Mtume sallallahu alaihi wasallam tuisome Qur'an. Tukitaka kujua khuluqun nabii, tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam tuisome Qur'an. Tukitaka kujua taamulati nabii sallallahu alaihi wasallam, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamiliana na watu, tuisome Qur'an. Tukitaka kujua vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam akiuza na kununua, tuisome Qur'an. Fannabii sallallahu alaihi wasallam huwa alqur'anu yamshi baina an-nas, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'an inayotembea baina ya watu. Ndugu zangu wa Kiislamu, ad-dinu almuamala, dini ni muamala. Swala tano tunazoziswali, funga tunazoswali funga, hija tunayohiji, zaka tunayotoa, haya ni matendo ambayo kuwa yanamjenga mwanadamu ili aweze kuwa na tabia mzuri, aweze kuwa na sifa njema. Ikiwa Muislamu anaswali, anafunga, anahiji, anatoa zaka, lakini tabia zake kwa watu ni mbaya, hizi ibada bila shaka hazitomfaa chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa, mkamilifu wa waumini katika imani ni yule ambaye kuwa ana tabia njema. Kwa hivyo ikiwa Muislamu anasifikana na tabia mbaya, ikiwa Muislamu anaishi na watu vibaya, muamala wake kwa watu ni mbaya, hizi ibada anazoziswali bado hazijafika, hazijamtengeneza na hazijamwandaa ndani na nje kuweza kuishi na watu vizuri. Tuangalie hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza masahaba wake, atadruna manil muflis, je, munamjua ni nani ambaye kuwa amefilisika? Ni nani ambaye kuwa amekula hasara? Masahaba wakasema aliyefilisika miongoni mwetu ni yule ambaye kuwa hana dirham wala hana chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema almuflis min ummati, aliyefilisika katika umma wangu ni yule ambaye kuwa atakuja siku ya Kiyama akiwa ana swala, ana zaka, ana hija na ibada nyinginezo, lakini amekuja amemtukana huyu, amempiga huyu, amekula mali ya huyu, amemdhulumu huyu. Zikachukuliwa ibada zake wakapewa wale, na zikimalizika ama hasanati zake zikimalizika, wakachukuliwa makosa yao wakapewa yeye, kisha akarushwa katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa hivyo tukitaka kujua maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ilikuwa ni Qur'an. Kwa hivyo tabia zetu ziendane na Qur'an. Mimi mzungumzaji na wewe msikilizaji, inatupasa tuzitengeneze tabia zetu ziwe ni Qur'an inayotembea katika ardhi, ili tuweze kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye siku ya Kiyama na katika pepo, kwa sababu kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kwamba muumini atafikia kutokana na tabia zake njema daraja ya mwenye kufunga mchana na kusimama usiku. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watakuwa karibu na mimi siku ya Kiyama, inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni manzila yawm alqiyama, hakika wenye kupendeza sana kwangu mimi na Na watakuwa karibu na mimi katika kikao siku ya Kiyama, ahasinukum akhlaqa, ni wale wenye tabia mzuri, wenye tabia njema. Kwa hivyo tujipambe na tabia njema kama Qur'ani inavyotuelekeza na kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuongoza katika maneno yake, na kama Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha alivyomsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema kana khuluquhu alquran. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.